Kauli zimekuwa ni za kishujaa sana kwa chama Chadema ya kwamba katika kuelekea kwenye maandamano, ikiwa tumebakisha siku kama mbili tu kuelekea katika tarehe 23 ya mwezi wa 9 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tunajua madhara ya kufanya maandamano kwa hasira, tena huwa vurugu huwa zinajitokeza, lakini pia na ile amani katika sehemu husika huwa inapotea. Tukubali ama tukatae, lakini hili ni swala la kuweza kuhurumiana kwa ukubwa sana baina ya wananchi, lakini pia na hata viongozi kwa ujumla. Na hapo ni kwamba kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ambaye ameendelea kuwapa hamasa kubwa kabisa wananchi ambao watakaoweza kupata nafasi, lakini pia nimeweza kukutana pia na ile sababu kubwa ambayo imeweza kuchochewa pia na moja ya umoja wa BAWACHA ambapo pia na wenyewe wameweza kuchechamaa kwa asilimia kubwa ya kutaka maandamano tarehe 23 yaweze kufanyika kwa nguvu, lakini pia yote ni kutokana na hasira ambayo imekuwa ikiendelea kuwaka ndani ya nafsi za Chadema. Sasa hapo ni swala ambalo inabidi siku kadi siku zinavyozidi kuendelea kufanya maandamano, tena maandamano ya hasira huwa yanaleta vurugu na kuharibu amani. Hili ni lazima tu litatokea na lazima pia litaleta changamoto. Sasa ni vyema kabisa kwa mwenyekiti, lakini pia na hata kwa wale wote ambao wamekuwa katika fikra ya uchochezi wa swala zima la maandamano kuweza kuacha haraka iwezekanavyo kwa lengo la kuweza kutengeneza amani, lakini pia kuweza kudumisha amani iweze kuendelea ndani ya taifa la Tanzania kuliko kupendekeza kufanya maandamano ya hasira ama maandamano ya kutaka kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kiti cha urais. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.